Ambavyo Mungu unatutetea. Mwambie Bwana, haja ya moyo wangu ni kukuona wewe, haja ya moyo wangu ni kuona kutenda kwako, haja ya moyo wangu ni nikabidhi Bwana kila kitu chako. Mwambie bila wewe mimi si kitu chochote, hakuna kitu chaweza tokea pasipo uwepo wako. Mwambie Bwana, nipo hapa, natamani nikuone maisha yangu, nikuone kwenye maisha yangu, nikuone kwenye kutembea kwangu, nikuone kwenye kutenda kwangu, nikuone kwenye biashara zangu. Mwambie Bwana, haja ya maisha yangu ni wewe. Wengine wanatamani kuwa na majini, lakini wewe tamani kuwa na Yesu. Wengine wanatamani kuwa na waganga wa kienyeji, wewe tamani kuwa na Mungu. Wewe tamani kuwa na Roho Mtakatifu. Wengine wanapotamani kuwa na vitu vinavyofaa, wewe tamani Yesu anayefaa kwenye maisha ya mwanadamu. Mwambie Bwana, nipo hapa, ninakutamani wewe. Maisha yetu ni Mungu. Pasipo Mungu hatuwezi, pasipo Mungu hatutatoboa, pasipo Mungu hatutabarikiwa, pasipo Mungu hatutaona upendo kwenye maisha yetu. Baba, ninakubariki. Asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya kila mtu mmoja aliyeko hapa. Haja ya moyo wake ni wewe, na ndio maana amekuja hapa, anatamani ya kuone. Onekana kwenye maisha yake, onekana kwenye ndoa yake, onekana kwenye biashara zake, onekana kwenye kazi yake, katika kila eneo ambalo Bwana atalifanya, wewe Yesu ukaonekane ukimwinua na kumbariki katika jina la Yesu. Rabosia. Asante Yesu, asante Jehova, asante Mungu wangu na Baba yangu, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwaminifu. Jina lako liinuliwe na lihimidiwe, Mfalme. Asante kwa ajili ya majira haya, e Bwana, tunajiachilia mikononi mwako, e Mungu. Tunatamani Bwana ukapate kuonekana tena, uwezo wako na mamlaka yako na nguvu yako itendayo kazi na baraka zako ambazo Mungu zinafuatilia mwanadamu. Baba, tunataka tukazione mchana wa leo. Naliweka neno lako mikononi mwako. Naomba Bwana ukapate kujifunua tena na tena, ukajidhihirisha wewe mwenyewe Bwana, ukatuhudumie kwa majira ya mchana wa leo. Baba, ukaseme na sisi katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Bado hujapiga makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana sana sana. Mungu awabariki viongozi wote wa kanisa. Mungu awabariki wazee wa kanisa. Mungu akubariki harusi mtarajiwa. Amen. Jitahidi baba, utawahi, usiogope. Sio ukaharibu na hiyo video. Bwana, hebu piga makofi kwa Yesu. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia, tuko salama, mama yuko salama, watoto wako salama, mimi mwenyewe niko vizuri. Yesu amenipigania mpaka sasa hivi niko vizuri. Amen. Haleluya. Na muda huu ni muda wa neno la Mungu. Natamani twende kabisa moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Majira yameenda sana, maana sisi hatuwazi sana, lakini Bwana Yesu, bwana harusi yupo hapa, lakini akili haipo hapa. Amina jamani. Kwa hiyo tunataka tumfanye awepo hapa. Amen. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Oh, nitasoma mstari wa 10. Bwana asifiwe. Kuanzia mstari wa 10. Kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Hata leo nauli hukuwa nayo. Amina. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hii mbaya sana, na wakisikia hawasikii wala hawaelewi. Na neno la nabii Isaya limetimizwa kwao likisema, Kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vyema, na kwa macho yao wamefumbwa, wasione, wasije wakaona kwa macho yao, wakaelewa kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponye. Lakini ukisoma mstari wa 18 anasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa katika njia, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikatukia dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa na kuelewa nalo. Yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imezungumza, Yesu alikuwa anazungumza sana kwa mifano. Ukisoma kitabu hiki cha Mathayo sura ya 13, Yesu aliongelea mifano mingi. Nyakati zile akiwa na wanafunzi, Biblia inasema alitoka akaenda akapanda kwenye chombo, halafu wanafunzi wakawa wako ng'ambo, halafu akaanza kuwafundisha kwa mifano. Kwa hiyo mahali hapa alizungumza habari ya mfano wa mpanzi. Amen. Kama unaandika andika, neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Bwana asifiwe sana. Yaani neno la Mungu ni mbegu. Mbegu inapopandwa mahali, hiyo mbegu ni lazima ifike hatua Mungu ndiye anaiotesha, na ile mbegu inategemea na mahali ambapo imepandwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu akafika hatua akawa anaongea kwa mifano. Nitahubiri, nilikuwa nifundishe, lakini kwa sababu ya matukio yaliyopo itabidi nihubiri kwa muda mfupi tu. Bwana asifiwe sana, lakini utanielewa. Amina. Amen. Yesu akawa anawafundisha wanafunzi wake na akawa anazungumza kwa kutoa mifano. Na mahali hapa alitoa mfano, akazungumza kwa habari ya mpanzi. Alipokuwa anazungumza pale juu, akasema mpanzi alitoka kwenda kupanda. Alipokuwa anapanda, maana huyu mpanzi inawezekana alikuwa anasia. Wale wakulima wanaelewa kuna upandaji ule wa kusia. Bwana asifiwe sana. Wengine wanasia mpunga, wengine wanasia nini? Mahindi. Bwana asifiwe sana. Lakini anapozungumza wakati anaendelea kuzisia zile mbegu ama kuzipanda zile mbegu, anatoa mifano, anasema mbegu nyingine zilianguka njiani kule juu, ukisoma, sijasoma hapo. Haleluya. Mbegu zilianguka wapi? Njiani. Na anasema zile zilizoanguka njiani watu walipita wakazikanyaga, lakini baadaye alikuja ndege akachukua ile mbegu iliyoanguka njiani. Halafu akafika hatua akazungumza habari ya mbegu iliyoanguka katika mwamba. Akasema kuna mbegu nyingine ilianguka katika mwamba, mahali ambapo hapakuwa na udongo. Kwa hiyo kwa sababu hapakuwa na udongo, ile mbegu haikuweza kufanya nini? Kumea. Bwana asifiwe sana. Akasema mfano mwingine, mbegu nyingine ilianguka katika miiba, na ile iliyoanguka katika miiba ilimea. Lakini mimi nataka kuzungumzia habari ya mbegu tatu mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ile mbegu ya njiani naiweka pembeni kwa sababu hapa haipo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuko sawa sawa? Nataka kuzungumzia kwa habari ya hizi mbegu tatu. Bwana apewe sifa. Ukisoma mstari wa 18, anasema basi ninyi sikilizeni mfahamu mpanzi. Kila mtu alisikiaye neno la Mungu. Na ndio maana nikasema neno la Mungu ni nini? Ni mbegu. Mwambie jirani yako neno la Mungu ni mbegu. Bwana asifiwe sana. Na mkulima anapopanda mbegu anatarajia kupata mavuno. Amen. Si ndivyo? Na hayo mavuno anayotarajia Anatamani sio tu mavuno, anatamani kupata mavuno ambayo yatamnufaisha. Yamkini alitumia hasara kubwa katika kupanda, kuandaa shamba mpaka kufika hatua kupanda mbegu, ametumia hasara, lakini lengo lake kubwa atakapopanda ile mbegu ifike hatua impatie faida, asiwe amefanya kazi bure, ametoka jasho bure. Na ndivyo Mungu anafika hatua anatufananisha sisi na shamba ama na udongo. Sasa wewe sijui ni udongo upi, wa maweni eh? Bwana asifiwe sana. Maana ardhi ina tofauti. Kuna ardhi ya miamba, mahali ambapo hapaoti kitu lakini kuna ardhi ambayo hiyo ukipanda pana miba, kwamba itaota, kuota itaota. Kwa hiyo sasa hapa nataka lazima wewe ujijue, wewe ni ardhi ipi? Ni udongo mzuri? Ni mwamba? Eh? Au ardhi ipo kwenye kichaka mwanangu, haijafyekwa, miba, mikongashare. Kuna ile mikongashare, unaijua mikongashare Joshua, unaijua ile? Bwana asifiwe sana. Mikongashare akimei kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa somo la leo inatakiwa ujijaji na ujitafakari, wewe ni udongo upi, ni ardhi ipi? Haleluya, Bwana asifiwe sana. Halo, hili somo limekuja yani Mungu, ila inawezekana nikalirudia tena. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Neno la Mungu ni ufunuo. Lakini sio tu neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni ufunuo. Yesu anafika hatua anawaambia wanafunzi wake, heri nyinyi mliojaliwa kuzijua siri za ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alikuwa anazungumza kwa mifano, anasema ninaongea kwa mifano ili watasikia lakini wasielewe. Yani wanasikia, na niliwahi kusema hapa kuna kusikia na kusikiliza. Bwana asifiwe sana. Inawezekana ukawa msikilizaji lakini si msikivu. Halo, kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Amen. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Yesu anasema watasikia lakini hawataelewa. Yaani watakuwa wanasikia, yani hapa wengine wanasikia tu kelele, hakuna kinachoingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema amalize tu tuondoke. Au ndo wale wasikilizaji lakini hawafanyi nini? Hawaelewi wala hawasikii. Bwana asifiwe sana. Naenda mbio mbio kwa sababu ya muda. Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Wakati mwingine hizo shughuli itabidi tuzifanye Jumamosi ama Ijumaa, mwisho hii hapa, lakini mwisho hii, maana ibada ni muhimu sana. Halo?
Yes.
Tumeelewana katibu? Mwisho hii. Na hiyo nimesema madhabahuni imegongwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, maana inanichanganya. Halo? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Yesu akafika hatua akazungumza habari ya mbegu. Anasema mbegu nyingine zilianguka kwenye njia. Hiyo mimi sizungumzi nayo, maana injili inahubiriwa, watu wanaisikia, wengine wanabeza, wengine hawataki kuielewa. Ni kweli wanaisikiliza lakini hawaelewi, ili unabii wa neno la Isaya upate kutimia. Kwa hiyo hao ninaachana nao, lakini nataka nizungumze na habari ya mbegu tatu: mbegu ambayo ilianguka kwenye mwamba, na mbegu ambayo imefika hatua ikaanguka kwenye miiba, na mbegu ambayo imefika hatua ikaanguka kwenye udongo mzuri. Anasema ile mbegu ambayo ilianguka kwenye mwamba, kwa sababu hapakuwa na rutuba, ile mbegu ilishindwa kumea, ilishindwa kuota, ilishindwa kukua. Hiyo mbegu ikakosa manufaa. Ni kwa sababu ni mbegu ambayo haina matunda, haina mahali pa kupeleka mizizi yake, na ndiyo maana jua lilipowaka, uzia ulipokuja, ile mbegu ikanyauka na ikafa. Yaani ndo kwanza imeanza kupasua kutoka kwenye muhindi, ama ni mpunga umeanza kupasua kutoa kijicho. Nimekuwa mkulima wa mpunga kwa muda mrefu, nilikuwa naroweka mbegu mpaka inapasua inaanza kutoa kijicho, ndipo ninaenda kuipanda. Bwana asifiwe sana. Mbegu haina matokeo, hiyo mbegu haina faida, hiyo mbegu mwenye shamba amekula hasara.
La Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ninachokiongea ni mbegu. Yaani mimi hapa ndo napanda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ninapopanda pana mashamba ya tofauti tofauti. Kuna mashamba ni mwamba na kuna mashamba yako kwenye miiba mwanangu, hayajasafishwa vizuri. Hayo mashamba yamesongwa songwa, lakini kuna shamba ambalo ni la udongo mzuri. Kwenye hilo shamba pana rutuba. Hii mbegu ikianguka mahali hapo, lazima hiyo mbegu ilete manufaa, hiyo mbegu ilete matokeo, hiyo mbegu ilete mabadiliko, hiyo mbegu mwenye shamba afurahie, aseme hakika nina mazao mazuri. Sikiliza nikueleze, ni lazima ujitambue ya kwamba wewe ni ardhi ipi, ni ardhi ipi. Bwana asifiwe sana. Maana kama ni udongo mzuri, Mungu atafaidika kwa sababu ya wewe. Kama ni udongo mzuri, Mungu atafurahi kwa sababu ya wewe. Kama ni udongo mzuri, Mungu atatukuzwa kwa sababu ya wewe. Lakini kama mwamba mwanangu, Mungu akiangalia anaona hakuna matokeo, hiyo ni hasara. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima ufike hatua uelewe mimi ni udongo upi. Maana hapa anazungumzia habari ya udongo. Maana mbegu ni neno la Mungu. Neno la Mungu linapopandwa ndani ya mtu, kama huyo mtu amefika hatua amemaanisha, huyo anakuwa ni udongo mzuri. Lakini mtu ambaye neno la Mungu linapandwa ndani yake, alafu hilo neno la Mungu halifanyii kazi, halina matokeo, halionekani badiliko lolote, hakuna kitu chochote kinaonekana kwenye maisha yake ya kwamba kuna jambo linaenda kubadilika, kuna jambo linaenda kutokea. Sikiliza nikueleze, mbegu ni neno la Mungu linapopandwa ndani ya mtu ni lazima lilete matokeo. Kama huyo mtu alikuwa mzinzi, huyo mtu anaacha uzinzi. Kama huyo mtu alikuwa mlevi, huyo mtu anaacha ulevi. Kama huyo mtu alikuwa jambazi, tunaona mabadiliko. Tunajua neno la Mungu limefika kwenye udongo mzuri, udongo ulio na rutuba. Kwa maana hiyo neno la Mungu litaleta matokeo na tutaona badiliko juu ya huyo mtu. Kama huyo mtu alikuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji, neno la Mungu linapoingia ndani mwake linamgeuza, linambadilisha, haendi tena kwa waganga wa kienyeji. Kama huyo mtu amekaa kanisani alikuwa hatoi fungu la kumi, neno la Mungu linapokuja anabadilika, anakuwa mtoaji wa fungu la kumi, maana ni agizo na ni sheria. Ndio, ukubali ukatae, ndivyo ilivyo. Halo, unajua elimu zimeongezeka sana duniani. Amen. Lakini Yesu alikuja akasema, sikuja kutangua torati, bali nimekuja kuikamilisha. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wamefika tu wanasema hiyo ilikuwa sheria za zamani, kwa hiyo Mungu amebadilika. Lakini anasema mimi ni yeye yule jana leo hata. Anasema mbingu na nchi itaondoka, lakini haitaondoka hata yodi moja, hata nukta moja kwenye torati hii haitaondoka. Amen. Amen. Haitafanya nini? Haitabadilika. Yaani kama kitu kilizungumzwa, Yesu alikitia muhuri, nataka nikwambie haitabadilika. Na Yesu alikuja akaiheshimu sadaka, akaheshimu matoleo. Na ndio maana alienda hekaluni akafika pale kwenye kapu mwanangu. Angekuja kama leo hapa tunaenda kumtolea Mungu, angesimama hapa. Alafu akaangalia, nadhani na ile kapu ilikuwa wazi mwanangu. Amen. Bwana asifiwe. Jamaa akawa anatupia pale. Wanakuja mafarisayo pale, wamebebelea kila kitu pale. Lakini kuna mama mmoja ambaye huyo mama alikuwa na moyo wa kupenda Mungu, ana moyo wa kujitoa kwa Mungu, akatoa sadaka. Anasema Yesu akampongeza yule mama mjane, anasema miongoni mwa wote waliotoa sadaka, huyu mama ametoa kuliko wote. Lakini ilikuwa sadaka ndogo sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walitoa masadaka mengi pale, lakini ilikuwa ni sehemu ya mabaki mabaki ya mali walizonazo. Halo? Lakini yule mama alitoa kitu ambacho kinagusa moyo wake. Na nataka nikwambie matoleo ni lazima yaguse.
Leo hayagusi moyo, yaani bado hujamtolea Mungu. Yaani mtu amejipangia mimi wa buku buku. Leo nazungumza habari ya matoleo, atasema jamani, nisiposema nitadaiwa na nitahukumiwa. Bwana asifiwe sana. Wengine watafanikiwa, wewe unaendelea kutofanikiwa. Wengine watatoa ushuhuda hapa, wewe unaendelea kushangaa shangaa. Ni kwa sababu haujasemea katika shauri la Mungu na kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka ukafuatilie kitabu cha sina muda ningekuonyesha. Ukafuatilie kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki kinazungumzia nini? Yaani kitabu cha Malaki ukikifuatilia kinazungumzia habari ya ujio wa Yesu. Bwana asifiwe. Kinamzungumzia Yesu typical na sio kitu kingine. Halo? Halo? Lakini ukisoma kitabu ya Malaki anafika hatua anasema hivi, Atakuja yeye asafishaye fedha. Bwana asifiwe sana. Na dhabihu itakayotolewa itakuwa dhabihu ya haki. Aitakasaye fedha, aitakasaye sadaka. Bwana asifiwe sana. Anamzungumzia Yesu, lakini anasema tangia siku za baba yenu mmeniacha. Mnasema tumekuacha kwa namna gani? Anasema mwanadamu atamwibia Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwanadamu atamwibia Mungu. Anasema tangia siku za baba zenu mmegeuka upande. Haleluya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ni muhimu Mkristo anapookoka ni lazima awe anampenda Mungu kuliko kitu chochote. Na ukimpenda Mungu, nataka nikwambie utajitoa kwa ajili yake. Ukimpenda Mungu hautamzuilia kitu chochote. Ukimpenda Mungu utatamani kufanya kazi yake kila itwapo leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa unakuta mtu yani yeye amejiwekea maisha yake yote sadaka yake ni buku. Utabaki kuwa wa bukubuku mwanangu. Alafu kina Jofrey watabaki kuwa wa maelfu elfu. Tunasema kwa mifano Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kuna watu wanafanya na Mungu anawabariki. Juzi alinipigia dada mmoja, baba yake amekuja hapa sasa amechoka. Amechoka kweli. Juzi amerudi yule dada kaomba namba za mchungaji. Nataka nikwambie yule dada ananipigia simu ananiambia, baba mchungaji, nikifika Zanzibar nataka nikuone. Baba yangu amebadilika. Baba yangu amekuwa mtu mwingine mpaka sijamjua na mshangaa kwa kweli. Ananiambia kuna madhabahu inanena kule Zanzibar. Alikuja hapa amebebelea zigo na jasho linamtoka, akalitupa hapa. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano. Akanambia, mtumishi wa Mungu, nimeingia Zanzibar na nimekuja hapa kutafuta, lakini sioni pa kuelekea, sioni mwelekeo, nahitaji maombi yako. Nikamwambia, baba, umefika mahali sahihi, maana hii madhabahu inanena. Nikamwambia simama, akapiga magoti hapa na nikaweka mkono juu yangu. Nakumbuka akatoa tenge moja nzuri, tumeshona na mama tunavaa. Nikamwambia nenda, Mungu akakubariki. Sikiliza nikwambie, yule mzee baraka zinamfuata na hajaacha kumtolea Mungu. Ameivisha kwaya juzi tu hapa. Bwana asifiwe sana. Mwanawe ananiambia, baba, nimeshindwa kumjua mzazi wangu, ndiyo yeye au siye? Amekuwa kijana. Nikamwambia ndiyo yeye, amefika mahali sahihi na ameelewa ya kwamba Mungu anataka nini kwake, ameelewa ya kwamba anatakiwa atembeaje, na ndio maana unamwona babako amebadilika. Ananiambia, mchungaji, nakuja Zanzibar mwezi wa 12, ni lazima nikuone. Shuhuda. Bwana asifiwe. Wewe unakaa hapo unashangaa shangaa tu, mtu akisimulia matendo makuu ya Mungu unasema hivi inawezekana? Isiwezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Haleluya, haleluya. Kataa kuwa mwamba, mbegu haitaota, hautaota, hautaona mafanikio, hautaona mabadiliko. Sema leo nageuka, naondoka kwenye mwamba, na ng'oa mawe yanayozuia mbegu kuota, ninayang'oa kwa jina la Yesu, ili niache udongo mzuri, niache tifutifu pale, ili mbegu ikianguka, itakapoota kuwe na kina cha kupeleka mizizi chini. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema maana shida ilipotokea, jua lilipowaka, kwa sababu mbegu haikuwa na kina cha kwenda chini, ile mbegu haikuwa na matokeo.
Lazima akutengeneze, lazima akubadilishe, lazima akufanye kuwa mtukufu, kuwa wa utukufu.
Unalialia tu wewe, mie mpaka lini? Hebu badilika kwa jina la Yesu. Mguse Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Nilikuwa nazungumza habari ya mwamba, watu wenye mioyo migumu, watu wasiopokea neno linakuja wanalitupilia mbali, wanasema na liende, nitabaki kuwa hivyo hivyo. Nataka nikwambie, hasara sio ya kwangu, hasara sio ya Yesu, hasara sio ya mbingu, hasara yako mwenyewe, utabaki kama ulivyo.
Sina sababu ya kukwambia utabarikiwa wakati baraka hauzitaki. Pokea magari hivi hivi, atoke wapi? Halo, mlevi pokea magari. Ametoka kwa mganga wa kienyeji ala hajaokoka, pokea gari. Inatoka wapi? Halo, Bwana asifiwe sana.
Kwenye mwamba mwanangu. Lakini neno la pili, anafika hatua anazungumza kwa habari ya ile mbegu iliyoanguka kwenye miiba.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ima mbona unanitisha? Bwana asifiwe sana.
Mbegu iliyoanguka kwenye nini? Kwenye miiba. Kwamba wakati zinasia kuna mahali pana miiba mwanangu. Anasema mbegu ile iliyoanguka kwenye miiba ni ile hali ya kuzongwa zongwa na shughuli za dunia.
Haleluya.
Shughuli za dunia. Kwamba mtu amelipokea neno la Mungu, amefika hatua kweli amempa Yesu maisha, lakini anayaangalia maisha yake, anatembea kwa akili zake mwenyewe, hajamkabidhi Yesu maisha yake, hajamwambia Yesu, mimi nakuja kwako, maisha yangu nayatoa mikononi mwako, wewe ndiyo utakuwa kiongozi katika kila eneo. Anasema usitembee kwa akili zako mwenyewe.
Yaani mtu anatumia tu akili zake mwenyewe, halafu kumtumainia Mungu hakupo. Amtumainie Bwana ni kama mlima
ambao hautatingizika.
Mbona unatingishika? Mbona unatingizika? Kwa hiyo hujamtumaini Bwana wewe. Haleluya. Haleluya.
Maana kutingizika ni ile hali ya kuishi maisha ya kutokujielewa na kujiamini, ni ile hali ya kuishi maisha ya hofu hofu, ni ile hali ya kuishi maisha ya kutokujiamini amini, yaani haujielewi elewi maisha yako yakoje, haujielewi elewi ya kwamba maisha yangu nitatoboa ama sitatoboa. Sikiliza nikwambie, walioamini ya kwamba Yesu ni Bwana wana uhakika ya kwamba Mungu anabariki na atanibariki.
Sasa una uhakika kwamba Mungu atanibariki ama la? Halo. Bwana asifiwe sana.
Namalizia, anasema ya kwamba yule mtu ambaye mbegu imeanguka kwenye miba, yani kwenye ule udongo pana miba, mikongashare mwanangu, kuna miti ya kugandaganda, ukipita pale mbegu hauwezi kuipalilia.
Yani miba. Wakulima wa mpunga kuna vifaa uongo. Amen. Yani mpunga ukiota kwenye vifaa uongo mwanangu utaukimbia. Unajua kifaa uongo wewe? Ukitia mkono cha kimechoma.
Kwa hiyo kuna dongo limejaa vifaa uongo mwanangu. Mbegu ikidondoshwa hapo, miba inasonga songa. Hata mpaliliaji mwanangu hawezi kutia mkono. Mama Neema, wewe unaelewa kifaa uongo.
Ni mkulima wewe. Bwana asifiwe sana. Halo.
Shamba mtu utalikimbia kwa sababu kuna miba.
Nakumbuka na mke wangu tulilima mpunga Bumbwisudi kule. Kilitoka kifaa uongo, nikamwambia mama,
hapa achana nao.
Maana ukipeleka mkono mwanangu vifaa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Ni kweli mbegu imeota, mpunga umeota, lakini kuna miba mwanangu. Mbegu ilipopandwa imeota na ikaanza kukua, lakini kwa sababu pale mahali pana miba, hapana rutuba, hapana mbolea, ule mche unakuwa lakini taratibu,
yani umenyongeka. Yani ukifika kwenye shamba lako, yani ushaye kulima mpunga, unakuta mama manjano tupu, angalau mpunga upige weusi, unasema angalau mpunga umepacha pacha. Vile ulivyopandwa ni vile vile kinatoka kijani hicho kinakwenda tu. Sasa kikienda kuchipua huko mbele mwanangu, kishuke kina punje tatu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Halo.
Yani hakina, yani hata kwenda kuvuna, unajua mazao mengine hata kwenda kuyavuna unaona uvivu yani.
Unasema sijui nikavune, sijui niache, maana napoteza muda. Eh? Lakini kuna mazao kwenda kuvuna, unatamani yale mazao ya wive. Hata unapoenda kufyeka mwanangu, unasema hakika hapa ninafyeka kitu. Yaani unafyeka moyo ukiwa unafurahi. Nilienda Morogoro maeneo ya mlima baba, nikakuta mpunga shina kama hivi, nikasema yes. Mimi nimeacha kulima mpunga Zanzibar kwa sababu hauna matokeo, nguvu nyingi, kipato kidogo. Nikasema ah, chana na. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kuzungumza habari ya design za udongo. Wewe ni design ya udongo upi? Ni udongo ambao uko kwenye mwamba. Neno la Mungu lina matokeo kwenye maisha yako. Neno la Mungu lina manufaa kwenye maisha yako. Mungu anafaidika nini kwako? Mungu anataka kuona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Si kwamba Mungu ana shida, Mungu anapima upendo wetu kwenye maisha. Upendo wetu kwake vipi? Mungu anakupea pumzi. Mungu anakupea uzima. Wakati mwingine unaumwa unamlilia, oh, ninaumwa tumbo. Mungu anakuponya. Anataka kuona upendo wako kwake upi? Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Tuko sawa sawa. Mungu hajawahi kubadilika. Anamwambia Musa na Haruni, Musa anamwambia muinue Haruni na watoto wake, alafu utamweka Haruni atasimama kuhani yeye na watoto wake. Watu wataleta dhabihu kwa Haruni na Haruni atawabariki kupitia dhabihu watakazozileta. Haruni wa leo Mahonda ni mimi. Wewe utake usitake, mimi ndo Haruni. Amen. Ukubali ukatae, mimi ndo nani? Haruni. Yaani baraka zangu zako ziko hapa. Na huwezi kukwepa. Amen. Amen. Ziko wapi? Hajawahi kubadilika jamaa. Anasema Haruni na watoto wake watakapoleta matoleo, Haruni ataweka mkono juu ya huyo mnyama. Bwana asifiwe sana. Hatia zote, shida zote zitaenda kwa huyo nani? Mnyama. Bwana asifiwe sana. Mungu ameniweka hapa kama Haruni. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Labda ulikuwa hujui.